Amani na salama, mpenzi na mtazamaji wa mitandao yetu ya kijamii, Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, na kwa namna ya pekee ninakualika usafiri nasi katika kipindi cha Safari ya Wito. Leo katika kipindi hiki kwa mara nyingine tena tumebahatika kuwa naye Padri Juvenalis Wengaa ambaye ni katibu mkuu Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Anayo mengi ya kutusimulia, anayo mengi ya kusema na sisi, ikiwa yeye ni miongoni mwa wale mapadri ambao mwaka huu mwaka wa jubilei, na yeye pia anaadhimisha jubilei yake ya miaka 25 tangu alipopata daraja takatifu ya upadri. Kwa niaba ya Eric Pasco Jr., mimi ni Agnes Shayohiza niliye mdogo, na moja kwa moja basi tumkaribishe Padri Wengaa ili moja kwa moja aanze kwa kutupatia historia fupi ya maisha yake. Padri, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Padre Juvenalis Joseph Wengaa, ndio majina matatu hayo, lakini maarufu zaidi kama Father Wengaa ndio jina ambalo limezoeleka zaidi.
Ndio.
Nimezaliwa tarehe 31 mwezi wa 12 1969.
Ndio.
Kwa naona ile siku ya mwisho kabisa kuingia mwaka wa 70.
Ndio.
Kwa hiyo nilizaliwa wakati huo, na nilizaliwa hapa hapa Arusha, maeneo ya Tengeru, nikakulia hapa hapa Arusha na nikapata elimu ya msingi hapa hapa Arusha katika shule ya msingi Tengeru ambayo kwa sasa hivi ni shule ya msingi Nambala, kuanzia mwaka wa 1979 mpaka 1985.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ni mtoto wa tatu katika familia, kwa maana ya kwamba katika familia yetu kuna watoto sita.
Ndio.
Mimi ni watatu. Kwa baba Joseph na mama Agnes. Kwa hiyo hao ndio wazazi wangu.
Amina. Asante, nimefurahi sana Padri Wengaa.
Ndio, ndio.
Mambo makuu mawili yamenigusa hapa mwanzoni kabisa na yamenifanya nisikie nafasi ya pekee, lakini pia nijione fahari.
Mm, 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 mm,
Ya kwanza, mimi nimezaliwa tarehe 31 mwezi wa 12.
mm.
Kwa hiyo kumbe mimi na wewe tumejipata kwamba tumezaliwa mwezi tarehe 1 na mwezi mmoja.
Tumezaliwa tarehe ndio,
Alafu wewe umesema umezaliwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 69.
9,
Mimi nimezaliwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 79. Kwa hiyo wote tunashare namba 9 na namba zile za mwanzo, na wote tumezaliwa mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka na mwisho wa mwaka pia.
namba 9, mwaka kabisa,
Kwa hiyo lakini cha pili, mimi ninaitwa Agnes na mama yako anaitwa Agnes.
ndio Agnes,
Kwa hiyo nimejipata kwamba niko na mtoto wangu, najisikia faraja zaidi na najisikia sasa mwepesi kwamba nafanya mazungumzo na kijana wangu.
ndio kabisa, na kijana kabisa,
Ndio, ndio. Asante sana Baba Wengaa, nimefurahi kwa haya huu utangulizi, lakini nimefurahi zaidi, najiona niko na kijana wangu.
ndio, kabisa.
Tumeona kwamba ulisoma elimu hiyo ya mwanzo kabisa sekondari, masomo yalikuwa wapi na wapi?
Masomo yangu ya sekondari niliyachukua katika seminari yetu ndogo ya jimbo ambayo jina lake hasa ambalo limeandikishwa ni Arusha Catholic Seminary, lakini ipo maeneo ya Oldonyo Sambo, kwa hiyo mara nyingi inaitwa Oldonyo Sambo Seminary.
Ndio. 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 Na mimi nilifahamu hilo ndio jina la seminari kwamba ni seminari ya Oldonyo Sambo.
Ndio, lakini jina ambalo limeandikishwa ambalo linafahamika kabisa na wizara ni Arusha Catholic Seminary.
Ndio.
Na kwa sasa hivi seminari imepewa jina la mtakatifu, kwa ni seminari ya Mtakatifu Toma wa Aquino.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ndio.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ndipo niliposoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita.
Ndio. Ndio.
Lakini nilianza na kipindi kile cha pre-form 1 ambacho tulifanya kwa miezi mitatu 1985 mwishoni kabisa hapo.
Ndio.
Alafu Januari 1986 mpaka 1989 nikawa nimemaliza kidato cha 4.
Ndio. Ndio.
Na baada ya kumaliza kidato cha 4 na baadaye baada ya kufaulu vizuri nikaendelea hapo na kidato cha 5 na cha 6 kwa maana 1990 hadi 1992.
Ndio.
Ndio, 1990 mpaka 92.
Ndio.
Ni kipindi hiki wakati ukisoma katika hii seminari ya Mtakatifu Toma wa Aquino sasa hivi ndipo uliposikia kuanza kuitwa itwa, au safari ya kusikia kuitwa ilianza tangu huko nyuma kabisa?
Ndio. Safari ya kwanza kuitwa ilianza nyuma kwa kweli, na nakumbuka ilianza nyuma kwa maana kwamba nilikuwa niliwahi kuhudhuria upadrisho wa padri mmoja ambaye alikuwa padri wa kwanza wa Tengeru, ni marehemu sasa hivi anaitwa Padri Laurent Songita.
Ndio. Mm. Ndio. Ehe.
Alipadrishwa 1983 na nakumbuka nilihudhuria ile upadrisho, na kwa mara ya kwanza kwa kweli nikavutiwa sana
Ndio. Ehe. Na ndio.
na maisha haya ya kipadri. Nikasema kumbe upadri ndio uko namna hii. Lakini hasa ni kwa hiyo padri alikuwa anaitwa Laurent Songita.
Mhm.
Ndio hapo kwa kweli safari yangu ya wito ilipoanza haswa, na hapo ndipo nilipojisikia kabisa napenda upadri.
Ndio. Na ulipoanza katika hii safari ya wito katika familia, ukiwa ni kaka pia katika familia, si ndio?
Ndio.
Ehe. Kuna ugumu wowote ule ambao ulijitokeza ndani ya familia kuhusiana na hili swala la wito, au katika hiyo safari sasa ile ya mwanzo kabisa, kuna ugumu wote ambao ulijitokeza popote, au wewe ulipata baraka za moja kwa moja?
Kwa kweli nilipata baraka za moja kwa moja. Hakukuwa na upinzani wowote kwa ndugu wala kwa baba wala kwa mama.
Mhm.
Ajabu kabisa.
Ndio. Ndio.
Yaani kabisa wote waliunga mkono wakasema kama ndio umechagua maisha hayo na uendelee.
Mhm.
Na nakumbuka baba alinipeleka moja kwa moja mpaka seminari.
Ndio.
Ile naenda kuanza pre form 1 ya wiki tatu.
Ndio. Mhm.
Baba akanichukua moja kwa moja akanishika mkono akabeba mabegi yangu na kila kitu mpaka seminari ya Oldonyo Sambu.
Mm. Mhm. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wote wala upinzani wote, yaani kila mtu aliunga mkono kabisa ya hali yangu ya kujisikia na wito wa upadre.
Ndio. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo kwa kweli nilipata support na kuungwa mkono moja kwa moja pasipo upinzani kabisa.
Hili ni jambo jema kabisa, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Safari ya Wito. Tumeona Padre Wengaa alisikia yeye kuitwa mwaka ule wa 83 akiwa bado ni mdogo, lakini ule wito ulikuwa ndani mwake, familia, baba na yeye alionyesha swala hili ni swala jema na kuliunga mkono kwa 100%. Naamini wapo wa baba ambao tuna watoto wetu wa kiume tunatamani wawe hivi na vile, lakini tukiona kama watoto wameitwa, basi tuweze kuchukua nafasi ya Baba Joseph Wengaa ambayo alichukua kwa kijana wake wa wakati ule Juvenalis, na hatimaye kumuongoza kwa kubeba mabegi. Tutazame safari yako sasa ya wito, lakini tutazame maisha halisi ya seminari, kipindi kile seminari ndogo mpaka seminari kubwa, yalikuwaje kwa uhalisia wake?
Ndio. Kwa kweli maisha kiujumla, maisha yalikuwa mazuri.
Mm.
Niseme kwamba maisha yalikuwa mazuri kwa sababu ya kile kitu ambacho nilikuwa nimeshakipenda tangu mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo sikuwa na shida sana.
Mhm.
Nilipokwenda seminari ya Oldonyo Sambu, of course hali yao kidogo ni baridi na nini, lakini haikunipa shida.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilisoma kweli, nilisoma kwa amani na utulivu kabisa mpaka nikamaliza kidato cha 4, baadaye kidato cha 5 na cha 6 nikasoma kwa amani kabisa bila shida, nikamaliza vizuri na kufaulu vizuri.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm.
Na baadaye nikajiunga na mwaka wa malezi.
Mhm.
Sisi tulikuwa wa pili kuanza ule mwaka wa malezi. Kabla ya hapo hakukuwa na mwaka wa malezi. Anayemaliza form 6 anaenda moja kwa moja kwa masomo ya falsafa.
Aha.
Lakini wakati huo nilikuwa wameanzisha kukaa mwaka mmoja inaitwa mwaka wa malezi.
Sawa kabisa. Mm.
Sisi ikatokea tulikuwa wa pili, intake ya pili ya kuanza mwaka wa malezi huo ambao ulikuwa umepitishwa na Baraza la Maaskofu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukakaa mwaka wa malezi mwaka mmoja.
Mhm.
Basi baada ya mwaka huo mmoja wa malezi nikafanikiwa kupita, nikaendelea na masomo ya falsafa.
Ndio. Ambao mwaka wa malezi ulikuwa nyumbani au ulikuwa?
Nilikuwa kwenye kituo cha malezi, na wakati ule kituo cha malezi kilikuwa ni pale Leadership Training Center, ambacho ni kituo cha walei kwa kweli kwa jimbo letu kuu Katoliki Arusha.
Mm.
Lakini kwa wakati ule tukawekwa hapo kwa ajili ya kupata malezi, kwa kuwa ndio ilikuwa kipindi kinaanza hicho na hatukuwa na center yoyote ile ambayo ilikuwa imeandaliwa.
Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa tukakaa hapo kwa mwaka mmoja Leadership Training Center, tukapata malezi yetu hapo kwa mwaka mzima.
Ndio. Kwa mwaka mmoja. Sawa kabisa. Sawa.
Ndio.
Baada ya hapo sasa?
Baada ya hapo ndio sasa tukachaguliwa kwenda kwa ajili ya masomo ya falsafa, na mimi nikachaguliwa kwenda seminari kuu ya Mtakatifu Anton wa Padua Ntungamo Bukoba kwa miaka miwili ya masomo ya falsafa.
Mm. Ndio. Ndio. Mhm.
Ndio.
Baada ya Ntungamo Bukoba kumaliza falsafa.
Baada ya Ntungamo Bukoba kumaliza falsafa miaka miwili, nikapangiwa kwenda seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam, ambako nilisoma miaka mitatu ya kwanza ya teolojia.
Mhm. Mm. Ndio. Ndio.
Baada ya miaka hiyo mitatu nikarudi jimboni kwa ajili ya mwaka wa kichungaji, ambao mwaka wa kichungaji nilifanya katika parokia ya Mto wa Mbu mwaka mzima.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Nikamaliza hapo, nikarudi tena Segerea kwa ajili ya mwaka wa 4 wa teolojia.
Ndio. Tutazame maisha ya uhalisia kabisa ulioishi Ntungamo wakati wa falsafa, lakini maisha pia ambayo uliyaishi Segerea.
Ndio. Ndio.
Tunajua ni maisha ambayo wakati fulani sio maisha yenye uhuru sana, ni maisha yenye sheria. Tutakaa seminarini siku fulani, tutakiwa tutoke siku fulani, tutarudi, tutafanya hivi, kuna adhabu zake za kutosha tu. Walau tupate kufahamu wewe Father Wengaa, ni kwa namna gani ulizikwepa zile zote sheria ukazisimamia, lakini vihunzi mbalimbali ambavyo ulizikwepa seminari ya Ntungamo, lakini Karoli Lwanga Segerea.
Ndio. Ndio. Nilipokuwa falsafa Ntungamo Bukoba,
Ndio. Mm.
nilisoma vizuri kwa kweli, sikuwahi kupata changamoto yoyote au adhabu yoyote au nini.
Ndio. Mhm. Ndio.
Nilisoma vizuri. Na masomo ya falsafa ni magumu, na nakumbuka wakati fulani tulipaswa kujifunza muziki, na muziki nao ulikuwa unahitaji muda wa kutosha.
Mm. Ndio. Mhm.
Nikajifunza funza muziki, lakini baadaye nikaona masomo haya nisipokazania zaidi hali inaweza ikawa mbaya, kwa sababu nilikuwa naona baadhi ya wenzangu walikuwa wanarisiti masomo ambao walikuwa wamejikita kwenye muziki sana.
Ndio.
Muziki nao una mvuto wake kwa namna moja nyingine.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo baada ya kujifunza ile theory ya muziki kwa baada ya hapo kwa kweli ile sehemu ya practical ilikuwa nimeacha kidogo, ile mambo ya kuimba, kwenda kwenye kinanda, kujifunza nini, nikasema hapana, lazima nikazania masomo sasa, kwa sababu masomo haya yaliwagharimu wengi kwa kweli.
Ndio. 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 Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Unakuta mtu mnamaliza mwaka moja, baadaye unaambiwa lazima utarudia masomo fulani na fulani na fulani kwa sababu hauja perform vizuri.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo mimi masuala ya muziki kidogo nikabaki na hiyo theory, nikajikita kwenye masomo na nilimaliza vizuri masomo yangu ya falsafa.
Mm. Ya falsafa.
Sijawahi kurudia masomo wala kufanya nini, nimemaliza vizuri.
Hongera sana padri.
Nashukuru.
Mhm.
Ndio.
Na kwa upande wa seminari kuu sasa Segerea kwenyewe teolojia. Mm.
Teolojia Segerea nayo nilisoma vizuri, namshukuru Mungu, na sikuwa na changamoto nyingi au za kipekee sana.
Ndio. Mm.
Nilisoma vizuri kwa miaka yote hiyo mitatu ya kwanza, nikamaliza, nikarudi nyumbani kwa ajili ya mwaka wa kichungaji.
Ndio. Mm. Ndio.
Tuliporudi mwaka wa 4, kuna changamoto moja ambayo lazima nieleze.
Ndio. Ndio.
Kuna changamoto moja ambayo ilinikumba baada ya kurudi sasa chuoni na kuendelea na masomo, tulipaswa kufanya mtihani wa degree.
Mm. Ndio. Mhm.
Na ule mtihani wa degree ya kwanza ilikuwa tunaandaliwa mada, tuna mada za kusoma na kuandaa maswali 33.
Mada, yani kulikuwa kuna mada fulani ambayo ndio. Mhm.
Na kila swali unaliandaa kwa kurasa 10. Sasa ndio kila kurasa 10.
Kwa hiyo 33 kila swali kurasa 10. Mhm.
Basi tukawa tumeandaa vizuri. Sasa nakumbuka tulikuwa tumeshapewa ushemasi.
Ndio. Mhm.
Nakumbuka wakati fulani Gombera wa seminari alisema baada ya sala ya usiku nisisikie kelele, wala nisisikie watu wanaongea.
Ndio. Mhm.
Baada ya sala za usiku kila mtu anaenda chumbani kwake kwa ajili ya kujisomea na baadaye kulala.
Ndio.
Sasa nakumbuka tukiwa mashemasi, nikawa nimetoka kwenye sala nikaenda kwa shemasi mwenzangu kwa ajili ya kuchukua hiyo mada niweze kujisomea.
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Nimefika kule chumbani kwa ule shemasi mwenzangu, hata hatukuwa tumezungumza, nimechukua tu ile mada natoka, nikakutana na Gombera.
Mm. Mm.
Gombera akasema umetoka wapi? Nikamwambia Gombera, nimetoka tu kuchukua mada kwa ajili ya kujisomea.
Ndio.
Akasema wewe ndio msumbufu.
Mhm.
Tulikuwa wawili, mashemasi wawili, mimi alafu na mmoja wa shirika la OSS.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli adhabu alitupa alikuwa mashemasi wa kwanza kupewa adhabu. Tulipewa adhabu ya kukaa nje masaa 3.
Maanake kwa ule, na ilikuwa ni usiku.
Usiku kuanzia saa 2 mpaka saa 5.
Mhm.
Na kuna mbu Segerea, kuna mbu sana.
Ndio.
Tukaambiwa sasa ninyi ndio wasumbufu, mtakaa nje masaa 3 mpaka saa 5 ndio mtakisha mnarudi vyumbani mwenu.
Mhm.
Kwa hiyo tulijaribu kumuomba baba rekta, hatujasumbua, tumepita tu kwa ajili ya kuchukua mada ili tuweze kujisomea.
Ndio. Ndio. Mm.
Akasema hapana, nilishasema ukitoka kwenye sala unakwenda moja kwa moja chumbani kwako.
Hapa. Mm. Ndio.
Basi tukamwomba msamaha, lakini baada ya kuwa ametunyima msamaha tukakubaliana na hiyo adhabu.
Ndio.
Tukafanya adhabu.
Mm.
Inafurahisha kidogo, inachekesha, lakini ndio changamoto ambayo tulipata mashemasi wa kwanza.
Ndio. Ni kweli? Ndio. Ndio.
Tulikuwa tuna wiki moja tu ya ushemasi. Kwa lakini haikutupa shida sana, tutekeleza hiyo adhabu ikaisha.
Mm. Ndio.
Baadaye tukarudi tukaendelea na masomo kama kawaida, na hata Baba Gombera akasema kwa kweli nimewapa tu kwa makusudi, sio kwamba mmetenda kosa kubwa sana, ili tu mfuate kile ambacho nilikuwa nimewaambia.
Mhm. Mm. Kabisa.
Mwongozo ni huu, ukitoka sala unakwenda chumbani kwa ajili ya kusoma.
Ndio.
Kwa basi baada ya hapo ikaisha, tukaendelea vizuri.
Na mara nyingi adhabu kama hizo huwa hazitolewi kwa ajili ya nyinyi mliokosea, huwa zinatolewa kwa ajili ya wengine wasije wakarudia tena kosa.
Hapana, iwe fundisho kwa wengine.
Mara nyingi tunaambiwa hivyo kwamba ukiona umepewa adhabu sio kwa sababu yako wewe hasa, ungeweza kusamehewa, ila usipoadhibiwa kesho wengine watarudia.
Ni kweli. Ni kweli. Watarudia.
Kwa hiyo wewe unachukuliwa kama darasa, shamba darasa tunasema.
Kama darasa.
Kwa hiyo walau tumeona mbo kidogo wakawashughulikia mashemasi wapya.
Ndio. Mbu na watashughulikia kidogo, lakini basi baadaye ikawa imeisha.
Ndio, ndio. Kwa hiyo baba, wakati huo ilikuwa ni tofauti.
Ndio.
Kumbe mwaka wa kichungaji kwanza mlirudi.
Ndio. Ndio.
Mwaka wa kichungaji huo ulifanyia wapi?
Ndio. Parokia ya Mtoa Mbu. Parokia ya Mtoa Mbu.
Na ilikuwa ni mwaka mzima, si ndio?
Mwaka mzima kuanzia 98 mpaka 99. Mwaka mzima.
Na kipindi hicho cha wakati ukiwa katika ule mwaka wa kichungaji, najua huu unakuwa ni mwaka wenye hofu nyingi, hisia, maanake hujui nini kitakuwa kesho yako, lakini ni kipindi hiki kuna barua itatakiwa kuandikwa kwa askofu kwa ajili ya kwenda kuomba ushemasi.
Ndio. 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 Ushemasi ni kweli.
Kile kipindi cha huu mpito wakati ukiwa mtoa mbu, kwako wewe binafsi ulikuwa kwenye hali gani kwa ujumla?
Kwanza nikiwa mwaka wa kichungaji Mtoa Mbu,
Ndio.
nilifurahia kwanza uchungaji wangu kwa sababu kwa mara ya kwanza aliyekuwa askofu wetu, askofu mstaafu, askofu mkuu mstaafu Josephat Lebulu alisema nataka ninyi mashemasi, ninyi mafrate wakati huu mfanye uchungaji katika jamii za kifugaji.
Mm. Ndio. Ndio.
Na hivyo wengi wetu tulikwenda katika jamii za kifugaji na mimi nikaenda Mtoa Mbu.
Sawa kabisa. Mm. Ndio.
Na kweli Mtoa Mbu tulikuwa tunakwenda hasa kwenye maeneo ya Umasaini, maeneo ya Engaruka, maeneo ya Makuyuni Masaini, maeneo mengine yanaitwa Oltukai, mengine yanaitwa Esilalei, mengine yanaitwa Selela, mpaka Oldoinyo Lengai huko ndiko tunakwenda kufanya uchungaji.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio.
Na kweli ulikuwa ni uchungaji wa aina yake, kwa maana kwamba tulikuwa tunalala kwenye maboma ya Wamasai.
Mm.
Unakwenda kule unabeba chakula, unabeba nguo zako, unabeba maji, unabeba kila kitu.
Ndio.
Mnakwenda kwenye maboma ya Masai. Mnapoamka asubuhi mnatembelea jumuiya za Kimasai.
Mhm.
Kote huko mnatembea, mnaenda mnawafundisha.
Ndio.
Na changamoto kubwa ilikuwa lugha, lakini ya Kimasai.
Ya Kimasai.
Lakini uzuri mmoja kulikuwa na makatekista ambao wanafahamu makatekista wa Masai ambao walikuwa wanajua Kiswahili.
Ndio. Sawa kabisa. Mm.
Sasa kwa hiyo nikajikuta katika mazingira hayo. Lakini pamoja na hayo basi ule uchungaji ulikwenda vizuri, kwa maana kwamba tukwenda kuwafundisha Wamasai, tunakwenda na katekista ambaye ukizungumza Kiswahili anatafsiri kwa Kimasai.
Mm. Ndio. Kimasai.
Kwa hiyo basi kazi ilikuwa rahisi, haikuwa ngumu sana. Na baadaye nikabidi kujifunza funza Kimasai kidogo, japo kilikuwa kigumu, lakini walau niliweza walau kuongea kidogo kile wala cha wanasema cha kuombea maji au cha kusalimia.
Ndio. Ndio. Walau kusalimia, cha kuombea maji ile, na wao ukikaa wajisikie kwamba wako na mwenzetu.
Yeah, wajisikie. Yeah.
Ndio.
Alafu zaidi ya hapo nashukuru Mungu sikuwa na changamoto ya vyakula hata kule ndani ya Umasaini kule.
Ndio. Ndio.
Vyakula vyao niliweza kula, na wengine walisi kwamba maji naweza kupata shida ya tumbo na lakini hata na maji sikupata shida, hata maji niweza kunywa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo uchungaji wangu kwangu kweli ulikwenda vizuri katika maeneo hayo ya kichungaji, hasa maeneo hayo ya jamii ya wafugaji hasa Wamasai.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo uchungaji ulikwenda vizuri wakati huo.
Mkarudi Segerea, tukapatana na ile adhabu kidogo ya kushtua.
Kabisa Segerea sasa. Ndio,
Alafu ni mwaka gani sasa yalianza kusoma matangazo ya daraja takatifu la ushemasi? Na wakati huo tangazo la kwanza, la pili, la tatu, wewe ulikuwa unajisikiaje na ilikuwa ni lini ulijongea mbele ya altare kwa ajili ya daraja hili la ushemasi na ilikuwa wapi?
Aha. Daraja ya ushemasi tulipata tarehe 25 mwezi wa Januari mwaka wa 2000.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa shuleni, kwa hiyo matangazo yalisomwa huku jimboni, huku Arusha huku tulisoma matangazo, na baada ya kuwa tumeandika barua za kuomba ushemasi, wakati huo tulikuwa na marehemu Askofu Lukanima.
Huko Arusha. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Unaandika barua alafu anakujibu kwa kuandika kwa mkono wake, wala sio kuchapa.
Na wewe umeandika kwa mkono wako.
Umeandika kwa mkono na anakujibu kwa mkono wake bila kuchapa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kitu moja ambacho pia kilitufurahisha kwamba askofu anakuandikia barua kwa mkono wake, anaweka na saini yake na muhuri, anakujibu.
Kabisa. Anakujibu kabisa yani, ndio.
Anakwambia baada ya kutangaza matangazo haya huku jimboni muonekana hamna shida, basi utapata ushemasi.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo akatupendekeza kwa ajili ya ushemasi na kupata ushemasi tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka wa 2000.
Ndio. Mm. Ndio.
Ndio.
Ndio. Katika seminari sasa.
Ya Segerea.
Seminari ya Segerea, Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea.
Na wakati huo pale mapadri wa kutokea Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, mashemasi mlikuwa wangapi?
Ndio. Mashemasi wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha tulikuwa 4.
Wanne.
Ndio.
Na wote wapo?
Wote wapo na wote tumepata upadre.
Na wote mmepata upadri.
Tumepata upadre.
Na wote mnahudumu katika Jimbo Kuu hili la Arusha.
Wote tunahudumu katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Kwa hiyo tunapozungumzia mwaka wa jubilei tayari wote wanne, kwa hiyo ile namba imesimama na amina.
Ile namba imesimama. Ndio.
Tunakushukuru sana Padre.
Amina. Ndio.
Sasa tayari umefanikiwa kupata daraja takatifu ya ushemasi na umekaa katika kipindi hicho.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni kukaa mwaka muda gani kwanza?
Unakaa miezi 6.
Miezi 6.
Kisheria baada ya kuwa shemasi unakaa miezi 6, alafu ndani ya miezi 6 hiyo unapata daraja ya upadre.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia Januari 25, 2000 nikapata upadre hapo, hesabu miezi 6 au 7, 6.
Ndio. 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 Miezi 6. Ndio.
Kwa hiyo tukapata tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2000 kwa tumepadrishwa.
Sawa kabisa.
Ndio.
Wakati tunajiandaa kwa ajili ya daraja hili ambalo tunasema ndio wito ambao ulikusukuma na ulikuvuta tangu ukiwa mdogo. Hichi kipindi cha kusubiri sasa, mara nyingi huwa tunajua kinakuwa na heka heka nyingi, kuna majiundo ambayo yanatakiwa yafanyike hapa katikati, lakini wakati mwingine kuna sauti nyingine zinakuwa zinatoka huko.
Ndio. Ndio.
Ni kama vile huku duniani tunasema kipindi cha maandalizi ya harusi, kunakuwa kuna kale kahofu na hivi na hivi.
Ndio.
Kwako wewe hichi kipindi ulikidhibiti vipi na ulienda nacho vipi mpaka ile siku ya tarehe 6?
Kipindi hicho cha kusubiria upadre,
Ndio.
sema uzuri mmoja, tulikuwa bado shuleni. Pengine bado tofauti na wakati miaka ya katikati hapa iliyopita hivi, ushemasi ulikuwa unasubiria akiwa hapa jimboni.
Ndio.
Naona akiwa mashemasi wanakuwa jimboni, wanafanya huduma zao huko jimboni.
Ndio.
Lakini sisi tulikuwa tunafanya huduma tukiwa bado seminarini. Kwa hiyo tuseme ukweli, hatukuonja sana
Sawa kabisa. Ile joto.
ile joto la ushemasi, sababu uko shuleni haupati muda wa kwenda field, kwenda parokiani, kwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenda kwa Wakristo, hata kupata muda wa kuwafundisha watu labda mafundisho ya ndoa au nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulikuwa kwa kweli kitaaluma zaidi pale shuleni.
Sawa kabisa.
Ukipata labda muda Jumapili, labda padri mmoja anakuchukua anasema unisindikize twende labda kwenye parokia moja, ukipata bahati hiyo unamshukuru Mungu, lakini bahati hizo nazo zilikuwa chache sana sana sana.
Ndio.
Wengi tulikuwa tumebaki pale shuleni tu. Kwa hiyo utajikuta Jumapili kwenye jumuiya ya waseminaristi na mapadre na masista ndio unapewa muda wa kutoa hata mahubiri pale kanisani.
Ndio.
Alafu nakuta mko kama 30 40, kwa hiyo unaweza kuhubiri mara hii moja ndani ya miezi yote hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sikuonja sana ladha kweli ya ushemasi ilivyokuwa seminari pale.
Sawa kabisa.
Laiti tungekuwa jimboni ungeonja ladha ile. Unashiriki mazishi, unashiriki misa za ndoa, unashiriki kwa wagonjwa, lakini hatukupata muda.
Kwa wagonjwa. Ndio.
Lakini kwa kifupi maisha yale pia yalikwenda vizuri, pamoja na kwamba yalikuwa seminarini, tension zilikuwa za kawaida.
Ndio.
Tulikuwa na rekta moja mkali kidogo.
Ndio.
Huyo Gombera alikuwa mkali, alikuwa anasema hata kama mkiwa mashemasi, usipofuata sheria za shule tunakutundika. Alizoea kutumia lugha kama hiyo. Akasema mashemasi wako, mashemasi wengi huko mtaani. Wewe shemasi huwezi ukatupa shida hapa.
Ndio.
Usipofuata sheria za shule, ukijifanya mjanja tunakutundika. Kwa hiyo lugha kama hizo kwa kweli zilitupa uoga kidogo kabisa.
Ndio. Na zinawaacha kwenye mstari.
Kwa hiyo tulijikuta kwa kweli tunaishi katika mazingira kidogo ya uoga, kwa maana kwamba hata shemasi anaweza kasimamishwa, hata shemasi anaweza katundikwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na hayo basi tulijitahidi sana kufuata sheria za seminari.
Ndio. Ndio.
Na basi tukaishi hivyo vizuri mpaka tumemaliza miezi yote hiyo, miezi hiyo 6, na baadaye mwezi wa 6 mwishoni kurudi jimboni, na mwezi wa 7 kupata daraja takatifu ya upadre tarehe 6 mwezi wa 7.
Ndio. 7. Ndio. Kipindi chote mpaka ile upadri, asubuhi tumeamka sasa tunaenda kwenye upadri. Naamini ilikuwa ni kanisa kuu la Mtakatifu Teresia, na daraja takatifu ya upadri ilitolewa na,
Ndio kabisa. Mtona Mhashamu Askofu Mkuu Josaphat Lebulu.
natamani
Ndio.
kumuona Padri Juvenalis, padri mpya yule pale, wazazi wako pale, ndugu jamaa na marafiki.
Ndio.
Alikuwa ni padri wa namna gani katika ile siku ndio anakwenda kuijongea meza ya Bwana na kwa ajili ya kusema nitume mimi Bwana, naitika wito, niko hapa, nitume mimi Bwana.
Siku hiyo ilikuwa ni siku yenye mchanganyiko wa hisia.
Wa hisia. Ndio.
Kuna mchanganyiko wa hisia kwa sababu unakwenda kupokea kitu ambacho ulikitamani tangu muda mrefu, na baada ya muda mrefu kidogo wa majiundo ukapata.
Ndio. Ndio.
Kumbuke umesoma darasa la kwanza mpaka la saba, alafu kidato cha kwanza mpaka cha sita, miaka 13 hiyo.
Ndio. Cha sita. Ndio.
Ukakaa mwaka mmoja mwelezi 14 hiyo.
Ndio.
Ukasoma falsafa miaka 2, miaka 16.
Ndio.
Ukaenda teolojia miaka 3, miaka 19.
Ndio.
Ukaenda kichungaji mwaka mmoja, mwaka wa 20.
Ndio.
Alafu ukapata ushemasi na baadaye upadri mwaka wa 21. Kwa miaka 21 umesoma tangu shule ya msingi.
Umri wa kijana wa miaka 21.
Ndio, tangu toka shule ya msingi. Kwa hiyo unaona ni unakuwa na hisia za mchanganyiko, kwamba unakwenda kupokea kitu ambacho ulijiandaa nacho na ukapita katika mapitio magumu kwa miaka 21.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unakwenda kupadrishwa, kuwekewa mikono na baadaye kuitwa padri.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na hisia, kuna furaha, kuna kauoga, lakini zaidi ilikuwa furaha kwamba kile ambacho nilikuwa nimekitamani kwa muda mrefu sasa nakipata.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo nilipata, na usiku wake ilikuwa shida hata kulala, unafikiria tu basi anakuja basi
Na ndio, nilitamani kuuliza usiku sio unashtuka, kuna muda unataka kuangalia?
ndio ndio, wakati mwingine unashtuka unasema sisi nikapitiliza usingizi, wenzangu wakawa wameenda wamepewa upadrisho, mimi bado nimelala.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo unakuta kuna hisia kama hizo za basi za kufurahisha, za kufikirisha, lakini basi kulikuwa na hali kama hiyo ya hisia za mchanganyiko, za furaha kidogo, uoga kidogo, lakini basi unasema naamini kwamba Mungu yuko pamoja na mimi na kwamba hiki ambacho nimekitafuta basi Mwenyezi Mungu atanipatia kama zawadi kubwa.
Ndio. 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 Tayari hatua zote zimefanyika, madhehebu yote yamefanyika, mafuta yamepakwa kwenye mikono ya Padri Juvenalis Joseph Wengaa, na sasa inafuata hatua ya kuwekewa mikono Baba Askofu na mapadri walioshiriki.
Ndio. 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 Ndio.
Familia iko pale.
Ndio.
Nini ulikuwa unajisikiaje sasa tayari hizo zote zimemalizika, unawageukia watu sasa, huyu ni padri?
Kwa ilikuwa ni siku ya furaha.
Ndiyo.
Ilikuwa ni siku ya furaha kwa wanafamilia, kwa wazazi, kwa ndugu zangu wengine na wanaparokia wa Nambala ambao wengi walifurika wasikia mtoto wa fulani anapata upadre.
Ndiyo. Ndiyo. Mtoto wa Joseph Wengaa.
Yule mtoto wa Joseph Wengaa anapata upadre.
Ndiyo.
Yule ambaye alikuwa tunamfahamu, yule mzee hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi.
Ndiyo.
Kwa ilikuwa ni siku ya furaha, na kwa kweli basi baada ya kuwa tumelala chini, ikasoma litania, baadaye tukainuka, ikasoma ile sala ya sasa ile sala yenyewe ambayo inafanya mtu awe padri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi baada ya hapo tukasimama na kuwekewa mikono na kuvishwa mavazi yale ya kipadre rasmi.
Rasmi. Ndiyo.
Basi ilikuwa ni furaha ya pekee kwa kweli. Furaha, yani furaha isiyoelezeka kwa lugha ya kawaida ya kibinadamu.
Amina.
Lakini kwa kifupi basi ilikuwa ni furaha kubwa kabisa kabisa ambayo tuliipata sisi na wenzetu, lakini basi na mimi binafsi nikajisikia furaha kabisa kwamba kwa kweli nimekuwa padri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ilikuwa kama ndoto fulani hivi kwamba kweli nimekuwa padri au naota ndoto au nini, lakini ndivyo ilivyokuwa.
Ndiyo.
Basi tukaipokea jinsi ilivyo.
Amina. Na mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki kizuri kabisa cha Safari ya Wito, ikiwa ndo kwanza kabisa unajiunga na matangazo yetu hewani leo, tunaye Padri Juvenalis Joseph Wengaa ambaye ni katibu mkuu Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Ni moja kati ya mapadri ambao mwaka huu, mwaka wa Bwana 2025, wao wamepata nafasi pia ya kumwambia Mungu asante kwa huduma ambayo wamekuwa wakiifanya katika kanisa kwa kipindi chote cha miaka 25. Kwa kifupi tunasema ya kwamba katika kipindi hiki tupo na mjubilanti wetu. Mjubilanti wetu huyu tayari tumepata kusikia safari yake tangu akiwa seminari ndogo, seminari kubwa, lakini mpaka amefikia madhabahuni na ameshapata daraja takatifu ya upadri mwaka huo wa 2000 katika ile tarehe ya 6 mwezi ule wa 7, na hata leo amefikisha miaka hiyo 25. Tutazame sasa, Baba Wengaa, utuambie kwa kipindi hiki cha miaka hii 25 ya kutumika ndani ya shamba la Bwana, umefanya utume wako wapi na wapi, parokia ipi, taasisi na kadhalika na kadhalika, walau tuone safari ya miaka 25.
Baada ya kupadrishwa, utume wangu wa kwanza nilipangiwa katika seminari yetu ya jimbo Arusha Catholic Seminary ama Oldonyo Sambu Seminary ama seminari ya Mtakatifu Toma wa Aquino.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipangiwa pale kama mlezi, lakini kama mhasibu pia wa seminari.
Ndio.
Kwa hiyo Nilikaa kuanzia mwaka 2000 mpaka 2002, miaka miwili.
Ndio.
Baada ya miaka miwili nikapangiwa Usa River ambako ilikuwa imeanzishwa seminari ya matayarisho ya Mtakatifu Karoli Lwanga kwa vijana ambao wamemaliza darasa la saba ambao wanapaswa kuanza kidato cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikakaa pale mwaka mmoja, mwaka 2003 nikawa nimekaa pale.
Ndio.
Baada ya kukaa mwaka mmoja huo nikahamishwa, nikarudishwa tena katika seminari ya ndogo ya jimbo ya Mtakatifu Toma wa Aquino, Arusha Catholic Seminary, kama gombera sasa au mkuu wa seminari ama rekta.
Mtakatifu Toma. Ndio. Ndio.
Nikakaa hapo miaka 7
Kwa ajili ya kwenda kulea kama wao ulivyolelewa.
kwa ajili ya kwenda kama nilipolelewa.
Ndio.
Nikaenda pale kama mlezi, nikakaa miaka 7 kuanzia 2000 na miaka mitano tuseme, sio saba, miaka mitano kuanzia 2003 mpaka 2007 pale kama mkuu wa seminari.
Ndio. Ndio. Tatu. Ndio.
Baada ya kukaa hapo miaka hiyo mitano kama mkuu wa seminari, nikapata nafasi ya kwenda chuo kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki Kenya, huko Kwea.
Ndio. Kwa hiyo ndio.
Nikaenda hapo kuanzia mwezi wa 7 mwaka wa 2007, kuanzia mwezi wa 7 2007
Ndio.
nikakaa kwa miaka mitatu mpaka 2010, na Askofu Lebulu aliniomba nisome masomo ya sheria za kanisa.
Na 10. Ndio. Ndio.
Kwa miaka mitatu nikasoma sheria za kanisa na nikapata shahada ya uzamili, masters degree, kwenye sheria za kanisa, canon law.
Ndio.
Kamaliza 2010. Baada ya kumaliza 2010 nikarudi hapa jimboni. Kuanzia 2010 hiyo Baba Askofu Lebulu akaniteua kuwa mkurugenzi wa miito wa jimbo, lakini pia katibu wake, katibu muhtasi, sisi siku hizi wanatumia lugha gani nyingine, lakini katibu muhtasi kwa maana ya personal secretary wake wa Baba Askofu Lebulu kwa miaka miwili.
Ndio. Ndio. Wa Baba Askofu. Ndio.
Kwa nikaa miaka miwili kwa ajili ya utume huo wa mkurugenzi wa miito na katibu muhtasi wa askofu.
Ndio. Ndio.
Baada ya miaka miwili nikapata bahati tena sasa ya kutuma tena kwenda masomoni Roma, Italia, na hasa lengo lilikuwa ni kwenda kwa ajili ya kumaliza masomo kutoka katika level ya master's degree kwenda kumalizia PhD, doctorate.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nilikwenda huo mwaka 2012, nilikwenda na nikajiunga na chuo kikuu cha Kipapa cha Urbana ama Urbanian University, nikaenda pale.
Ndio. Ndio.
Sasa changamoto ambayo nilipata pale, kwa labda kwa wengine mtu ongeza kusema narudi jimboni.
Ndio.
Nilikwenda pale nikajiandikisha kwa ajili ya masomo ya PhD sasa, sheria za kanisa hizo hizo.
Ya sheria za kanisa.
Wale Waitaliano wakasema hiyo digrii yako uliopata huko Afrika si hatuitambui.
Asante.
Nikasema sasa hapa inakuwa mtihani, sisi hatuitambui.
Mtihani huo. Ndio.
Kwanza hiyo faculty yenu ya Canon Law kule hiyo chuo kikuu cha Afrika Mashariki hatuitambui. Umesoma mambo mengi, lakini faculty yenu hiyo haijaunganishwa na faculty za kwetu huku.
Oh, mama mia.
Kitivo cha sheria sasa, hichi kitivo cha sheria cha chuo kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki hakijaunganishwa na vyuo vile vya Roma.
Ndio.
Kwa akasema hatutambui hiyo.
Sawa kabisa. Oh.
Japo umesoma mambo mengi, kila kitu umesoma ambacho ulipaswa kusoma, lakini hata shahada yako imeandikwa masters degree, ambayo hiyo ni civil, ni ya kiserikali, sio ya kikanisa. Ya kikanisa inaitwa license.
Asante. Aya.
Hiyo ndio anasema hiyo ndio kikanisa.
Na wewe sasa una cheti, hauna leseni.
Na mimi na cheti, sina license lakini na masters degree.
Ndio.
Kwa akasema hatutambui. Kwa hiyo utaanza upya. Sasa kwa tukaanza upya sawa. Mimi madam nipate nafasi, sina haja kumwambia askofu wewe narudi jimboni nini na nini, hapana.
Ndio.
Kwa nikaanza upya, nikafanya masters nyingine mpya pale, kile ambacho nilishakimaliza, ili tu nipate kitu ambacho hakiitwi masters, kinaitwa license ambayo ni ya kikanisa, ecclesiastical.
Ya kurudia kile ambacho ulishakifanya. Ila kinaitwa license. Asante.
Ingine hiyo yamsema hiyo ni civil, hatuitambui. Umesoma kila kitu lakini ni civil, hii tunataka ecclesiastical, yani ya kikanisa.
Asante. Ndio.
Basi nikafanya upya hiyo ambayo nasema kikanisa, nikafanya nikamaliza ndani ya miaka miwili. Basi baada ya kumaliza, baada ya miaka miwili Wakasema sasa umepata license, tunaitambua, unaweza ukaendelea na PhD.
Ukajitahidi. Ndio.
Basi na mimi nikasema sasa, baada ya kuwa ameniruhusu niende kwa naendelea na PhD, hapa Roma kuna vyuo vingi, ngoja nitafute ladha nyingine, nitoke hapa Urbaniana.
Hongera. Ndio. Mm. Nitoke hapa Urbaniana sasa. Ndio.
Kwa hiyo nikatoka Urbaniana nikaenda chuo kingine ambacho ni chuo kikuu cha kipapa cha Lateran.
Ndio.
Nikaenda hapo hicho chuo cha Lateran kwa miaka 4, nikasoma hapo Lateran, nikamaliza masomo yangu ya PhD katika masomo ya sheria za kanisa.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na baada ya kumaliza na baada ya kupitishwa na kitivo kile cha sheria za kanisa, nikaruhusiwa kutetea kazi yangu ambayo nilikuwa nimeandika.
Mm. Ndio. Ndio.
Na mimi kazi yangu nilikuwa nimeandika ni katika sehemu ile ya sheria inaitwa eneo la inaitwa Kiingereza Teaching Office of the Church, ile sehemu ya yani kanisa linafundisha mafundisho ya kanisa, ya kanisa, mafundisho msingi ya kanisa.
Mafundisho ya kanisa. Mafundisho msingi ya kanisa. Ndio.
Kwa nilikuwa sehemu ile ndio niliyofanyia kazi, na hasa kazi yangu ilikuwa ni juu ya, niliandika juu ya mchango wa vyuo vikuu vya Kikatoliki katika kukuza
Mm. Ndio. Mm. Kikatoliki katika kukuza,
cultural promotion, kukuza
tunasema ni katika kukuza imani, katika kukuza utamaduni,
hapana, sio katika kukuza utamaduni,
utamaduni. Ndio.
cultural promotion, pamoja na malezi mfungamano, kwamba mchango wa chuo kikuu katika kukuza utamaduni na malezi mfungamano.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa nilijikita katika hilo.
Mhm.
Kwa nikaandika hilo, na hasa nikifanya marejeo ya chuo kikuu cha Katoliki cha Mtakatifu Agustino Sauti.
Ndio.
Niliandika sasa hapa Tanzania, maana ndio kwa kweli ndio chuo kikuu cha Katoliki.
Ah, hapa Tanzania sasa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nikaandika juu ya hilo, na baadaye kazi yangu ikapitishwa vizuri.
Mhm.
Na baada ya kupitishwa vizuri, nikaruhusiwa kufanya utetezi wa kazi yangu hiyo kwa ajili ya kupata ya kupewa sasa hadhi hiyo ya kuwa daktari wa kanisa katika sheria za kanisa.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nakumbuka wakati huo nilifanya utetezi wangu, ulikuwa ni tarehe ya 5 mwezi wa pili 2018.
Mm. Ndio.
Na siku ilikuwa ni siku pia kwa kweli ya hisia mchanganyiko, kwamba unakwenda ukae kwenye jopo la maprofesa wako, alafu wanakuhoji kuhusu kazi yako, alafu baadaye wanakutangaza kama daktari katika masomo hayo.
Kabisa. Mm. Ndio. Ndio. Daktari. Sawa kabisa.
Na nilikuwa na maprofesa watatu, wawili wa Italiano na mmoja Mhispania ambaye alikuwa mkuu wa kitengo cha sheria za kanisa.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Kulikuwa na mambo mchanganyiko, na baadhi ya maprofesa kwa kweli ni wakali na wakali, lakini nashukuru Mungu kwamba alikuwa ananiambia kabisa.
Lazima. Mm. Ndio.
Na hiyo tarehe ya hiyo ya kufanya utetezi, wakaja mapadi wengi na wengine ni ambao tunasoma nao Roma, marafiki na nini, wakaja.
Ndio. Mm.
Basi nikafanya utetezi wangu vizuri, nikamaliza vizuri kabisa kabisa.
Ndio.
Watu wakasubiri sasa kutangazwa, huyu ndugu amepata marks gani?
Da,
Hapo ndipo baki kwa chuo cha Lateran wanatangaza hapo hapo, tofauti na vyuo vingine ambako utakwenda kujua huko kwenye ofisi kwamba umefaulu kwa kiwango, wewe peke yako utajua umefaulu kwa kiwango gani.
Ndio. Ambao wewe mwenyewe. Ndio, ndio. Mm.
Lakini kwa chuo cha Lateran wanakutangaza hapo hapo.
Oh.
Kama umepata marks za chini watakwambia marks za chini, kama ni marks za juu watakutangaza marks za juu.
Ndio. Mhm.
Basi kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja nami muda wote huo, nilifanya utetezi wangu nikamaliza, na wakanitangaza hapo hapo kwamba nimepata shahada ya juu ya udaktari katika sheria za kanisa kwa alama za juu kabisa, daraja la kwanza ambalo wanaita summa cum laude kwa Kiitaliano, summa cum laude.
Amina. Mm. Mm. Ndio. Eh, kwa Kitaliano ndio.
Kwa hiyo ikatangazwa rasmi, kwa kuwa hakukuwa na kificho chochote kwa watu ambao walikuwa pale.
Ndio. Ndio.
Waliona kabisa kwamba Father Wengaa amefaulu kwa daraja la kwanza ya distinction ya summa cum laude.
Ndio. Ndio.
Basi nikamshukuru Mungu, na nakumbuka baada ya hapo ilipaswa nimpigie askofu, nimwambie kabisa kesho nafanya utetezi wangu, naomba uniweke katika maombi na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Mm.
Baada ya hapo nikampigia baba Askofu Lebulu, na baba askofu, utetezi wangu wa shahada ya udaktari katika sheria ya kanisa nimemaliza na nimefaulu katika kiwango cha daraja la kwanza distinction ya summa cum laude.
Ndio. Ya udaktari. Ndio. Mm.
Ndio.
Basi nakumbuka baba askofu anasema nilifahamu ungefanya vizuri kwa sababu niliona draft ya kazi yako.
Hakuwa na shaka.
Alikuja Roma akafika, nikamwonyesha draft ya kazi yangu ni hii.
Ndio, ndio. Ehe.
Akasema hapa ni summa cum laude. Alafu Balebulu.
Kwa ile sauti yake kama namuona, nadhani alisindikiza na kicheko fulani.
Ndio.
Ehe.
Basi mimi nikasema ilikuwa ni baraka, baba askofu ni kama alinitakia baraka kweli kwa kusema kwamba utapata summa.
Kabisa. Amina. Mm.
Nikafaulu katika kiwango hicho.
Mm.
Baada ya kufaulu katika kiwango hicho, basi nikabidi sasa kusubiri vyeti vyangu viwe tayari.
Ndio.
Ili vyeti vishakuwa tayari, nivichukue nirudi jimboni Arusha.
Mm. Ndio.
Basi katika hali ya kusubiri, askofu mwingine akawa ametangazwa wa Arusha sasa, Askofu Isaac Amani akawa ametangazwa kwamba atakuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, kwa kuwa Askofu Lebulu bado niko Roma.
Mm. Ndio. Amani. Mm. Ndio. Bado uko Roma wewe. Ndio.
Askofu Lebulu amestaafu.
Mm.
Basi baada ya kuwa ametangazwa, akawa amekuja Roma kwa ajili ya kuchukua ile ambayo maaskofu anavaa shingoni, maaskofu wakuu, inaitwa pallium.
Ndio.
Nikaenda kumsalimia,
Mm.
nikakutana naye, nikamsalimia.
Ndio.
Akaniuliza swali moja tu, baada ya kumaliza masomo unarudi jimboni au utabaki huku Ulaya?
Mhm.
Nikamwambia baba askofu, narudi jimboni, nachosubiri ni vyeti vyangu.
Ndio. Ndio.
Basi vishakuwa tayari wakati wote nitavichukua. Na cheti hicho cha shahada ya udaktari tunakisubiri kwa miezi 4.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia mwezi wa pili nikaja kupata mwezi wa 6 nikaja kupata hicho cheti.
Mm. Sawa kabisa.
Basi baada ya kupata hicho cheti na kuwa nimeandika ile kazi yangu, ile kazi unayoitetea baadaye unaandika alafu inasambazwa kwenye vyuo vyote vya Roma ili sitokee mtu mwingine akaja kuandika kazi ile ambayo ulikuwa umeandika wewe.
Mm. Ndio. Sawa kabisa. Mm. Mm.
Basi kwa nimeandika kopi zikasambazwa kwenye vyuo vyote vya Roma, na baadaye nikapewa cheti changu mwezi wa 6 huo, na baada ya hapo mwezi wa 10 nikawa nimerudi jimboni Arusha.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Basi
Na baada ya kurudi jimboni Arusha ulirudi wapi?
baada ya kurudi jimbo
Maana wakati unaondoka uliondoka ukiwa Gombera.
nilikuwa Gombera.
Mhm.
Niliondoka nikiwa katibu wa askofu na mkurugenzi wa miito.
Au ukiwa katibu wa askofu. Ndio, na mkurugenzi wa
Baada ya kurudi jimboni, basi askofu alinipokea, na baada ya kunipokea alinipanga Askofu Amani sasa.
Askofu Amani sasa. Ndio.
2018 hiyo sasa mwezi wa 10.
Mm. Ndio.
Askofu Amani alinipokea na akasema karibu sana umerudi jimboni.
Mm.
Tulikuwa tuna shida ya wafanyakazi hapa jimboni, tuna shida ya watu katika maeneo tofauti tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akaniambia nakuomba uende parokia ya Simoni Mtume Loruvani, utakaa hapo, lakini utafanya kazi kama katibu mkuu wa jimbo.
Ndio. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kuanzia wakati huo mwezi wa 10 huo nikaripoti rasmi parokia Mtakatifu Simoni Mtume Loruvani, nikapata sehemu ya kukaa hapo, lakini nikapangiwa kazi kama katibu mkuu wa jimbo hapa Arusha.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndicho cheo ambacho naendelea nacho mpaka sasa hivi tangu mwaka 2018.
Tangu mwaka 2018 baada ya kurejea.
Lakini mwaka jana kwa maana 2024, Baba Askofu akawa amenipatia tena utume mwingine, pamoja na kwamba bado ni katibu mkuu wa jimbo, akanipatia utume mwingine wa kuwa paroko wa parokia hiyo ya Mtakatifu Simoni Mtume Lorovani.
Mm. Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa kuwa paroko alikuwa pale, alitumwa masomoni.
Sawa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 na utume na ofisi mbili, ofisi ya paroko wa parokia ya Mtakatifu Simoni Mtume Lorovani, lakini pia katibu mkuu Jimbo Kuu Katoliki Arusha mpaka leo.
Ndio. Ni baba paroko. Ndio. Jamani, mimi nafikiri msikilizaji, mtazamaji, katika kumpongeza baba yetu Padri Juvenalis Joseph Wengaa, tumeona safari yake, tumeona namna ambavyo yeye amekuwa ni baba wa kwenda, anakwenda, anakwenda, anapanda, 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 na hata hapa mwishoni tumekuja kuona namna ambavyo ingekuwa ni mtu mwingine angekatishwa tamaa. Wewe umesoma masters na unajua kabisa ukijiangalia wewe ni muhitimu na sifa zote unazo na cheti unacho. Unakwenda ugenini masomoni, unajua unakwenda kusoma udaktari, lakini unaambiwa inabidi urudie tena kwa sababu hiki ulichosoma kama vile kinafutwa, hatukitambui. Baba huyu hakukata tamaa na akawa ameanza kusoma, na hatimaye katika kusoma huko tumeona alifaulu kwa kiwango cha juu kabisa. Baba, hapa nina maswali mawili. La kwanza, natamani kujua lugha.
Ndio.
Maanake mara nyingi wengi tumekuwa tukisikia mapadri wanaenda Roma kusoma, lakini wengi tunakuta wanasikitika na wengine wanashindwa, wanarudi wanakuambia lugha ya ile nchi ni ngumu, lugha Kitaliano ni kigumu, masomo yanakuwa ni magumu na nini na nini. Wewe uliweza kupambana vipi na hili swala la lugha? Lakini sehemu ya pili, tangu tulipoanza huku mwanzo mpaka sasa hivi umeonyesha kwamba ulikuwa unafanya vizuri katika masomo yako. Tunatamani kujua hasa nini siri iliyokuwa nyuma yako ya wewe kufanya vizuri.
Sababu naamini kila mtu anatamani kufanya vizuri, lakini kuna siri ambazo zinakuwa zimejificha. Ya kwanza lugha, ya pili tupate siri.
Asante, nashukuru. Ni kweli tu niliporipoti Roma, kwanza niliambiwa kwamba hapa masomo yote ni kwa Kiitaliano, na hivyo ndivyo ilivyo kweli.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Waitaliano wako wagumu sana na lugha yao, na kwa kweli hawataki lugha nyingine,
Mm. Na.
hakuna hata Kiingereza hakuna.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nililazimika kwanza kufanya kozi ya lugha ya miezi 3, na baada ya miezi 3 unaingia darasani.
Ndio. Mitatu tu baba.
Miezi 3 tu kujifunza lugha kabisa.
Kujifunza lugha miezi mitatu afu ukasome masomo. Aha.
Kwa hiyo nilijifunza kuanzia mwezi wa 8 mwanzoni mpaka mwezi wa 10 ambapo tulianza masomo kujifunza lugha.
Ndio. Mm.
Baada ya hapo nikapaswa kuanza masomo. Wenyewe wanachukulia kwamba unapoendelea kusoma pia unaendelea kujifunza lugha.
Ni wazi.
Mahitaji yao hasa ni kwamba huo umeshasoma lugha miezi 3.
Mm.
Ukiweza kusoma zaidi ni juu yako. Lakini kwa niliweza kusoma miezi hiyo 3, na baada ya hapo nikaanza masomo moja kwa moja kwa lugha ya Kiitaliano.
Sawa kabisa. Mhm. Mm.
Kwa kweli niseme wazi kabisa, mara ya kwanza, miezi 3 ya kwanza, lugha ni kitu cha ajabu.
Ndio. Mm.
Miezi 3 ya kwanza hali ilikuwa ngumu.
Lazima.
Unaingia darasani unatoka mtupu.
Hey. Lazima.
Lakini kwa sababu nilikuwa na vitabu vyangu vingine vya Kiingereza ambavyo nilikuwa nimekona navyo, nilikuwa nafanya marejeo.
Mm.
Baada ya kuwa najua leo tumesoma kitu fulani na nimetoka sielewi chochote kwa jinsi ambavyo Waitaliano wanazungumza lugha yao tena na kwa haraka na hawajui wenyewe, wanaamini kwamba unapokwenda kule unajua lugha ya kwao.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Ile miezi 3 ya kwanza ilikuwa migumu, lakini ajabu ni kwamba baada ya miezi 3 kuna kule kuzoea tu, hata kama hujui lugha unazoea na ile hofu kidogo inaondoka.
Mm. Ndio. Mhm.
Hata kama ni kuvunja, utavunja hiyo lugha, utauliza maswali kwa ile inaitwa broken Italian utatumia hivyo hivyo.
Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo hivyo.
Mm.
Na baada ya mwaka mmoja nikawa nimezoea kabisa lugha ya Kiitaliano, na nikawa nakwenda kufanya misa kwenye parokia mbalimbali, wanatuita kule, tunakwenda hivi na hivi na hivi.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimezoea moja kwa moja.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo lugha ilikuwa inatutisha, lakini baada ya muda tuliizoea na tulikuwa tunajifunza kwa bidii sana hiyo lugha na kujitahidi hasa kuzungumza.
Mm. Ndio.
Na nakumbuka vizuri mimi pia baada ya kuwa nafanya sasa nafanya research kwa ajili ya kuandika kazi yangu, nilikaa katika parokia moja kwa miaka 4 ndani ya parokia.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo nilipata muda pia wa kuinteract na vijana na watoto na wazee na watu tofauti tofauti lugha.
Sawa.
Kwa hiyo kwa miaka 4 ambayo nilikuwa nimekaa kwenye parokia, niliendelea kukuza zaidi lugha na kuendelea kupata confidence ya kuzungumza, na hata wakati ule nafanya defense, nafanya utetezi wa ile kazi ambayo ni lazima ufanye Kiitaliano na lazima uulizwe maswali kwa Kiitaliano, kwangu kidogo na uyajibu kidogo ilikuwa rahisi kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaizoea lugha, naweza nikazungumza, naelewa, naweza nikajibu maswali.
Ndio. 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 Mm. Na uyajibu. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo kidogo ilikuwa rahisi kwangu, haikunipa tena shida.
Ndio.
Ile hofu ya kwanza ilikuwa imeisha, nikajikia kama Muitaliano mweusi hivi.
Kabisa. Na kweli ni Mwitaliano mweusi.
Ndio, nashukuru sana.
Hongera sana baba. Ya pili, nini siri ya haya yote haya hasa katika eneo hili la kufanya vizuri?
Niseme wazi, siri kwa kweli ni kusoma, cha kwanza.
Ndio. Mhm. Mm.
Siri ya pili ni kuendana na kile ambacho walimu wako wanakihitaji, maprofesa wako wanakihitaji kabisa.
Mhm. Mm.
Alafu cha tatu ni kujaribu kushirikiana na wenzako, kwamba unaweza kuuliza maswali wale ambao wako mbele yako.
Mm. Mm. Ndio.
Hivi katika hili napaswa kufanya nini?
Mm. Ndio.
Na katika hili napaswa kufanya nini?
Ndio.
Mara nyingi wanafunzi wengi ambao wanasoma nje, kitu ambacho kinawaponza wengi pia ni kuto kuendana na profesa wako yule ambaye anakusimamia kazi zako.
Ndio. Ndio. Mm.
Wanasema mara nyingi lazima kuendana na mind ya profesa. Profesa anataka nini? Anataka uandike kazi kwa kufuata methodolojia gani?
Ndio.
Anataka usome vitabu vipi?
Mhm.
Anataka umuulize maswali, umuulize, upate kutoka kwake ushauri.
Ndio. Mm.
Sasa mara nyingi wengi wetu kuna ile hali ya kutaka kujionyesha kwamba tunafahamu.
Ndio. Mm. Mm.
Kwanza, hutaki kumshirikisha profesa.
Mm.
Pili, profesa anachagua baadhi ya vitabu ambavyo anataka uvisome, ambavyo anajua kwamba vitakufaa, lakini unakuta wengi wetu hatupendi kusoma vile vitabu.
Ndio.
Pengine maprofesa wameandika wao wenyewe, anajua kabisa anataka upitie kazi yake, lakini unakuta wengi hatuna hilo.
Mm. Ndio. Anataka upitie kazi yake. Ndio. Mm.
Alafu la tatu, Profesa anataka mara kwa mara umwendee ili kwanza ajue kwamba huyu mwanafunzi wangu umsumbue.
Umsumbue.
Lakini wengi hatufati hilo.
Ndio.
Tunapenda kufanya vya kwetu tukijiona kwamba labda tuna akili, tunaweza nini na nini na nini.
Tunajua.
Ile unyenyekevu wa kwamba ni mwanafunzi si leo profesa, wengi hawana.
Ndio.
Na kweli wengi wanaishia, wengine wanafutiwa kazi kwa sababu unakuta mtu anaweza kaandika labda kazi yake, labda sura ya kwanza anaandika, anapaswa ile sura ya kwanza ipitishwe na yule profesa.
Ndio.
Wewe huwezi kuandika kuanzia peji ya kwanza mpaka peji ya 50 ukaenda kumpelekea profesa, nimemaliza sura ya kwanza hii hapa.
Hawezi.
Hatapokea kwa sababu hujawahi kuja kwangu. Hujawahi kuomba ushauri wangu.
Ndio.
Vitabu ulivyotumia hapa sio vile ambavyo mimi nimevipendekeza. Wewe ulipaswa kuja unapoandika peji labda 10, njoo kwangu nipitishe, alafu nikwambie endelea na peji zingine na zingine na zingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli siri hasa kwa kweli ya kufaulu ni ule unyenyekevu wa kitaaluma.
Ndio.
Unyenyekevu wa kitaaluma. Kubali wewe ni mwanafunzi, kubali hawa ni maprofesa wangu, wana uwezo na watanielekeza na nitafaulu vizuri.
Ndio. Sawa kabisa. Katika eneo lolote unalolifanya, hapa tumepata fundisho ni kwamba ili tufanikiwe, na siri ambayo amekuwa nayo yeye nyuma ya mafanikio yake katika eneo la kitaaluma ni unyenyekevu wa kitaaluma. Kumbe mimi na wewe tunatakiwa tuwe wanyenyekevu katika maeneo yale ambayo tunakuwa tupo kwa ajili ya kutafuta kitu fulani. Na hapa tumekumbushwa tena swala zima la unyenyekevu wa kitaaluma, lakini kufuatilia yale ambayo unakuwa umeelekezwa na yule anayekusimamia. Hii itatufaa kanisani, itatufaa kwenye nyumbani, itatufaa pia maofisini na kila mahali tukiichukulia kwa ujumla wake. Mimi niendelee kukupongeza sana baba, na Mungu aendelee kukubariki sana. Na mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia katika safari ya wito, mara baada ya kutazama sehemu mbalimbali baba alipofanya kazi, lakini katika masomo yake, na ametupea siri ya mafanikio hasa katika eneo la taaluma kwamba tunatakiwa kuwa na unyenyekevu au wa kitaaluma. Tutazame sasa baba, mwaka 2025, mwaka mtakatifu, mwaka wa Bwana, ni mwaka wa jubilei kuu, na wewe ni miongoni mwa wajubilanti ambao mnaungana na huu mwaka mtakatifu Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Wewe ni mjubilanti, wewe ni hujaji katika matumaini. Walau tusikie kutoka kwako wewe hujaji, wewe mjubilanti wa mwaka huu mtakatifu, ni yapi ambayo unatamani kutushirikisha? Hasa tunajua ni sherehe kubwa ambayo kuhudumu kwa miaka 25, safari ambayo uliitamani na umeweza kuwepo na umeitumikia kwa miaka 25, na hata sasa unamwambia Mungu asante kwa zawadi ya miaka 25. Karibu.
Asante. Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa maana ya kwamba darasa letu au sisi kwa jumla au na mimi tulipandishwa katika kwanza mwaka wa jubilei ya 2000.
Ndio. Ndio. 2000.
Kwa ilikuwa ni mwaka wa jubilei.
Ndio.
Alafu tunafanya jubilei hii ya miaka 25 katika tena mwaka mwingine tena wa jubilei kuu.
Jubilei. Ndio.
Kwa hiyo kwetu inakuwa ni jambo la furaha la kumshukuru Mungu kwa tumekuwa mapadri wa jubilei kwa maana ya mwanzo wa maisha ya kipadre, lakini pia tunafikisha miaka 25 tunafanya jubilei na kumshukuru Mungu katika tena mwaka wa jubilei kuu hii ya 2025.
Amina. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaona kama ni watu ambao tumependelewa, kama ni watu wenye bahati ya kipekee kwamba tunaangukia katika jubilei, jubilei, jubilei.
Ni wazi.
Kwa hiyo hilo namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Ni kweli safari ya miaka 25 mara kwanza ilikuwa inaonekana ni safari ndefu, lakini baada ya muda tumekuja kujikuta mbona miaka 25 imefika mapema hivi.
Ndio.
Unaona imefika mapema kwamba tulidhani ingeweza kuwa safari ndefu sana na nini. Kweli safari ndefu, lakini kwa jinsi ambavyo tunasherehekea sasa tunasema imefika miaka, imefika haraka.
Ndio.
Na ndio mara nyingi inakuwa lugha yetu sisi wanadamu.
Ndio.
Bwana mwaka huu umeisha haraka. Mbona hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Lakini kwa jumla basi ni safari hiyo ya miaka 25, kama ni mirefu, kama ni safari ndefu au si ndefu, lakini walau miaka 25 hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kutanguzana nasi kwa muda wote huo mpaka ambapo tumefika leo hii tunapoadhimisha jubilei hii ya miaka 25 ya upadre katika kanisa.
Ndio. Na Padri Wengaa, ni vyema basi walau kwa majina tu tukawatambua mapacha wako wale ambao mlianza safari hii tangu mwanzo na mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu ameendelea kuwapendelea mpaka sasa hivi mkihudumu katika Jimbo Kuu Katoliki Arusha.
Ndio. Ndio.
Mapacha wangu ambao ni wa jimbo hili kuu Katoliki la Arusha ni Padre Paul Malisa ambaye ni paroko wa kanisa kuu hapa Teresia Mtoto Yesu, alafu na Padre Severin Olesanare ambaye ni paroko msaidizi hapa parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, na Padre Lawrence Ndimeloi, yeye anafanya kazi katika parokia ya Landanai, lakini pia anasimamia misioni ya Naberera.
Ndio. Ndio. Hapa Mtakatifu Teresia. Ndio. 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 Mhm. Mhm.
Sisi hao ni wanne, ni wa jimbo.
Ndio.
Lakini tuna mwenzetu mmoja wa shirika,
Aha. Ndio.
ambaye tulipata naye upadri, anaitwa Padre Reginald Limo, yeye ni Mfransiskani, yuko Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lakini ni mwenzetu kwa maana tulipata upadrisho pamoja. Lakini ambao tulitanguzana pamoja tangu pre-form 1 mpaka kufikia upadre ni hao wanne wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha ambao tulipadrishwa pamoja.
Ndio. Ndio. La Arusha. Amina.
Ndio.
Hongereni sana baba, na sisi tunaendelea kuwaahidia sala zetu, walau tukutane tena kwenye mwaka mwingine wa jubilei, mwaka wa 50.
Ndio.
Tunatamani kuwaona mkisherehekea jubilei ya miaka 50 kama ambavyo juzi hapa tumemwona Baba Askofu Mkuu Isaac Amani ameadhimisha miaka 50 ya daraja takatifu ya upadre, ambayo sio rahisi sana, lakini Mungu amempea hiyo nafasi ambayo tunaamini hata kwenu nyinyi inawezekana.
Basi kwa ndio. Kabisa. Ndio.
Ni mabadiliko gani ambayo Baba Wengaa ungetamani kuyaona katika malezi ya mapadri wa kizazi hiki cha sasa ambacho tunasema ni kizazi cha dijitali? Teknolojia imekuwa, maana hata wakati unasema
Nashukuru kwa swali zuri.
Ndio.
Ni kweli nyakati hizi ni nyakati za mabadiliko makubwa, utandawazi, mambo mengi yamerahisishwa.
Mm. Mm. Ndio.
Utandawazi una pande mbili, kuna upande mzuri, lakini pia kuna upande ambao si mzuri katika malezi.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine, katika malezi na hasa katika malezi yetu ya mapadre,
Mm.
tunatumia mitandao, ni kweli, kwa maana kwamba utandawazi hatuwezi kukwepa sababu utandawazi upo.
Ndio. Mm. Ndio.
Utandawazi tunatumia utandawazi, lakini kwa namna moja ama nyingine bado inapaswa turudi katika misingi.
Mm.
Maana kurudi katika misingi kwa maana ya kutumia vitabu pia katika malezi.
Ndio. Mm.
Ni kweli katika mtandao unaweza kupata kila kitu. Hizi nyaraka za mapapa utapata kwenye mtandao, vitabu, siku hizi kuna library kwenye mitandao.
Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Kidogo inatulemaza kwa namna moja ama nyingine.
Mm.
Watu hawataki tena kusoma vitabu, unaona?
Ndio.
Watu kila kitu wanataka ukipate katika mtandao.
Mm.
Kidogo inafifisha ule uwezo wa kutaka kusoma na kuandika vitu.
Mm. Ndio.
Unaona, inatuletea shida kidogo. Kwa niseme kwamba hata katika malezi hivyo hivyo,
Mm.
labda tunataka kitu fulani, labda talk fulani, utasema ngoja ni Google.
Mhm. Ndio.
Yaani ule uwezo wa kukaa na kuandaa kidogo unapungua. Kwa hiyo kidogo kuna hatari kidogo katika hilo.
Mm. Mm.
Ni vizuri bado tukatumia mitandao, tukatumia utandawazi kwa ajili ya kurahisisha, lakini tusiache mambo ambayo ni ya msingi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa mfano, nakumbuka Baba Mtakatifu Francis, marehemu Baba Mtakatifu Francisco, aliwahi kupiga marufuku hata matumizi ya sala kwa kutumia simu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akiwa pale kwenye St. Peter's Square pale, aliwahi kuambia watu watumie vitabu vya sala na wasitumie text.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa hivi imekuwa kawaida sana kanisani, hata ule utaratibu wa misa kwa wenzetu, labda tuseme kidogo tumekuwa tukijitahidi kuzuiazuia, mtu anakwenda na tablet yake anafanya misa, hasomi, hafuati zile liturgical text zile, hakuna tena vile vitabu vya kiliturujia, hapana.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ameweka kila kitu kwenye tablet.
Amekwenda kila kitu kwenye tablet, atasoma zote zile.
Mm.
Sala ya asubuhi atasali hiyo, sala ya jioni atasali hiyo, Biblia kwenye mtandao atasoma kwenye mtandao na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio. Mm.
Ndio maana nimesema ni kweli mtandao una utandawazi una mambo chanya, lakini unarahisisha mambo.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine katika sehemu yetu hii, katika malezi yetu haya, kidogo inabidi kuwa waangalifu.
Ndio. Mm.
Maana tusipokuwa waangalifu, vile vitabu havitakuwa na maana. Sala ya kanisa kitabu hakitakuwa na maana, vitabu vile vya misa havitakuwa na maana, vitabu mbalimbali vya kiliturujia, vya kiroho havitakuwa na maana tena, kwa sababu mambo yote yako kwenye mtandao.
Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima kubalance, kuona na ni wakati gani tunarutumia mtandao kwa maana ya utandawazi, lakini wakati gani pia tunabaki katika misingi na mapokeo ya kanisa, kwa maana ya kutumia vile ambavyo vimeidhinishwa na kanisa vitabu ama majarida mbalimbali ambayo yameidhinishwa na kanisa yatumike kama yalivyo, kama sala kanisa, kama Biblia, kama vitabu vya misa na ibada mbalimbali.
Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Vibaki katika mapokeo ya kanisa na kile ambacho kanisa kinaelekeza. Hata kama vinarahisishwa na mtandao, lakini turudi katika misingi na nini ambacho kanisa linasema.
Ndio. Mm.
Kuna usemi mmoja wa Kiitaliano unasema, wa Kilatini unasema sentire cum ecclesia, kusikiliza pamoja na kanisa.
Ndio. Ndio.
Sasa kanisa linaposema kwamba mtumie vitabu hivi kwa 1 2 3, lazima kusikiliza pamoja na kanisa, kuendana pamoja na kanisa, na sio kusema kwamba mtandao unarahisishia kwa mimi nitaingia kwenye mtandao.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Hapana.
Ndio.
Kwa sababu kwenye mtandao haupati vitabu vitakatifu pale, sio kitabu kitakatifu kile kiko kwenye mtandao kile tayari.
Ah. Ndio, ndio.
Kuna kitu ambacho kinaitwa kitabu kitakatifu. Kwa hiyo vitabu vitakatifu vile ambavyo vimeidhinishwa na kanisa, hivyo ndio ambavyo tunavitumia na kimebarikiwa kabisa, kimebarikiwa kwa kisakramenti kabisa.
Na kimebarikiwa ili kuwa kisakramenti. Ndio. Asante. Ninaamini kabisa Padri Juvenalis Joseph Wengaa, katika safari yako yote ya miaka 25 wapo watu ambao ukiwatazama unasema pasi na wao nisingalikuweko hapa. Hao wamekuwa na mchango katika maisha yangu, hao wamenisababisha mimi nikawa hivi nilivyo. Mchango wao ni mkubwa sana katika safari yangu. Ni vizuri basi walau tukiwafahamu. Kuwataja wengi najua haiwezekani, lakini wapo wachache ambao unaweza kusema bila hawa mimi nisingalikuwa hapa. Mm.
Basi tawataja wachache.
Ndio.
Kwanza of course, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu achukua nafasi ya kwanza katika nafasi yake.
Amina. Mm.
Lakini pia nipende kusema kwa kweli wazazi wangu, kama nilivyosema tangu mwanzo, hamna hata siku moja baba ameuliza kwa nini unaendelea huko, au mama akauliza kwa nini unaendelea huko, labda fika mahali fulani uishie, labda maliza form 6 uende labda chuo kikuu, uende wapi, lakini hamna hata siku moja imetokea kitu kama hicho.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Walinisupport mwanzo mwisho. Kwa naona wazazi wangu ni sehemu muhimu sana katika hilo.
Ndio.
Alafu la pili, lazima nimtaje mlezi mmoja ambaye alikuwa nasi katika mwaka wa malezi, sasa hivi ni Profesa Kuwe, anaitwa Padre Richard Ruiza, ambaye alikuwa mlezi wetu baada ya kidato cha 6.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Alikuwa mlezi wetu katika seminari, katika nyumba ya malezi.
Mm. Ndio.
Alitupa sapoti kubwa sana na akatupa moyo sana na akatupa maelekezo mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo huyo namtaja kwa kweli ndo alitupa hasa mwelekeo wa maisha ya kipadri.
Amina.
Yeah.
Mm.
Alafu baada ya hapo lazima niseme wazi, baada ya hapo ninapenda sana kumshukuru Padre Vincent Muhina. Yeye alikuwa mkurugenzi wetu wa mito.
Ndio. Ehe.
Pamoja na kwamba alikuwa mkurugenzi wetu wa mito, mimi lakini nakumbuka ndio alinihubiria misa yangu ya shukurani.
Ndio. Mm.
Kwenye misa yangu ya shukurani nilipaswa kuhubiriwa na padri mwingine, lakini padri hakujitokeza, kulikuwa na changamoto gani sijui.
Ndio. Mhm.
Wakati ule hakukuwa na simu, mtafute yuko wapi.
Ndio, ndio.
Katikati ya misa huyo padri hakuja kunihubiria.
Mm. Mhm.
Sasa nikasema hapa hali inakuwaje?
Mm.
Lakini kweli alikuwa mkurugenzi wa mito Padri Vincent Muhina, akahubiri kwenye misa yangu hiyo.
Muhina.
Na kwa sababu alikuwa mkurugenzi wa mito na alikuwa pia mwalimu wangu nilipokuwa kidato cha 5 na cha 6 na hata kidato cha 4, yeye akiwa frati.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo Padri Vincent Muhina akawa mtu wa pekee kweli, akaokoa jahazi siku ya ile misa ya shukurani.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyo napenda kumtaja pia kama mtu ambaye alinipa hamasa kweli ya namna ya ajabu kabisa katika maisha ya upadri.
Amina. Amina.
Lakini zaidi ya hapo basi kuna mapadri ambao tumetanguzana nao katika safari ya wito, hawa ambao tumepadrishwa kwa pamoja na mapadri na jumuiya nzima ya mapadri wa haswa wa UMAWATA ambao tumepokeana vizuri kabisa katika maisha ya kipadri kwa namna pekee hao.
Mm. Amina. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini pia nipende kuwataja, japo na wataja mwishoni mwishoni, nipende kuwataja maaskofu wawili ambao walikuwa nami kabla sijawapokea daraja takatifu ya upadre.
Ndio. Mm.
Askofu marehemu Askofu Lukanima ambaye nakumbuka aliniandikia barua ya kupata ushemasi.
Ndio. Kwa mkono.
Alafu askofu mkuu mstaafu Josephat Ebulo ambaye alinipadrisha na akanipa utume mpaka nakwenda kwa masomo ya vyuo katika chuo kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki, alafu na chuo kikuu na vyuo vikuu vile vya Urbaniana na Lateran.
Amina. Mm. Urbaniana ndio na Laterani.
Namshukuru baba pia kwa sababu wakati fulani scholarship iliisha.
Mm. Ndio.
Na scholarship ilipoisha nikamwambia baba askofu, scholarship imeisha, nafanya nini?
Mhm. Mm.
Alichoniambia Askofu Lebulu kwa kweli kiligusa, akasema sasa hivi sina hela padri, kweli sina mahali popote pa kutafuta hela, lakini Na kuruhusu usome masomo yako mpaka umalize urudi jimboni.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Alinipa ruhusa hiyo.
Ndio.
Naamini angekuwa na askofu mwingine labda angeweza kusema sasa sina scholarship, urudi jimboni tujipange upya.
Ili tujipange upya.
Lakini kweli akaniambia tafuta namna yote ile ambayo utaweza kumaliza masomo yake.
Ndio.
Ndio akaniruhusu nikapata hata parokia ambayo niliweza kukaa kwa miaka 4, nikafanya utume na nikamaliza masomo.
Kwa ajili ya kufanya utume, ndio.
Kwa hiyo huyu baba kwa kweli namshukuru kwa namna ya pekee kabisa kabisa kabisa, hawa wawili.
Amina. Amina. Amina.
Lakini pia siwezi kusahau sasa huyu ambaye nilikuja nikamkuta jimboni, askofu mkuu, kwa kuniamini na kunipa nafasi hiyo ya kuwa katibu mkuu wa kwake wa jimbo, lakini pia kunipa utume katika parokia.
Ndio. Ndio. Jimbo, ndio.
Kwa hiyo naomba niwataje kwa ile maaskofu hao ambao tumetanguzana nao kweli mwanzoni kabisa nikiwa mseminari, alafu nikiwa padri na nikiwa katika nafasi kama katibu mkuu na kama paroko.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Baba Wengaa, mimi ninaendelea kufurahi na natamani tuendelee kuzungumza, lakini nikijaribu kuangalia wakati nahisi kwamba tunaelekea sasa kufikia tamati ya haya mazungumzo yetu mazuri sana, na mpaka umetimiza miaka 25, naamini wanaotuangalia wapo vijana ambao mpaka sasa hivi hawajajua waelekee wapi, waende upadri, waende ubruda, wabaki waingie katika maisha ya ndoa au wafanyeje, wako hapa katikati.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna wengine tayari wako katika safari hii na wao wako seminarini huko wanajichumilia ili na wao ifike mahali wawe na miaka 25 wanahojiwa na mtu fulani akiwa anawapongeza.
Ndio.
Kwa hiyo neno lako moja kwao, walau kuwatia moyo, kuwaita wale ambao bado hawajajua wanakuja wapi, na walau kanisa liendelee kupata watendakazi kama ambavyo tunajua kwamba sisi waamini ni wengi, lakini watendakazi ni wachache, mavuno ni mengi.
Ndio. Ni wachache. Ndio. Neno langu ni moja, kwamba kwa kweli Mungu ndio anayeita.
Ndio. Amina.
Mungu ndiye anayeita, lakini wale ambao wanatuzunguka, ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, walezi wetu wa kiroho, wale wana nafasi kubwa sana katika kutuwezesha sisi kufanya maamuzi.
Ndio.
Unasikia kweli umeitwa, lakini ukishirikisha kile ambacho ule wito ambao unasikia umeitwa, ukishirikisha ndugu, jamaa na marafiki na wazazi, kwa kweli tunapata maamuzi mazuri tunaposhirikisha hawa.
Ndio.
Hawa wanatupa maelekezo, wanatupa ushauri, lakini pia viongozi wetu wa kiroho wanatupa maelekezo, wanatupa maamuzi ya kuelekea kule ambako kwa kweli tunasikia tumeitiwa.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tushirikishe ile ambalo tunalisikia kutoka moyoni kwamba tunaitwa.
Ndio.
Unaposikia kabisa kimoyomoyo kwamba unaitwa, ushirikishe mtu ambaye unamwamini. Kwanza shirikisha wazazi ambao ni wale ambao ni kula wamekuleta hapa duniani na kukulea, lakini pia shirikisha kanisa, kwa maana kwamba kuwashirikisha viongozi wa kiroho, hao pia watakupa msaada mkubwa sana.
Amina. Ndio.
Na katika hilo nipende kushauri kwamba tuwasikilize, pengine tusiwe na maamuzi yetu binafsi, tuwasikilize wanavyotuelekeza, alafu baada ya kuwasikiliza wanavyotuelekeza, basi ndio tuone kwamba mwelekeo ni upi.
Ndio. Ndio.
Kuna ile hali saa nyingine ya kupenda kubishana nao kwamba huyu mlezi ameniambia hivi lakini nataka hiki.
Ndio.
Unaona hicho nacho kuna changamoto, lakini ni vizuri kwa kweli kusikiliza na kufanya maamuzi na pengine kwa kweli kusali sana.
Ndio.
Naamini kabisa sala ina nafasi ya pekee kabisa katika kufanya maamuzi ya kweli, na viongozi wetu wa kiroho wana maamuzi makubwa sana katika mwelekeo wa maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanajisikia wameitwa katika mito tofauti tofauti ya kipadri, ya kibruda ama ya nafasi yote ile katika wito mtakatifu, nipende kweli kuwashauri kwamba ndio sauti wanaisikia, lakini washirikishe.
Ndio. Ndio.
Kwanza washirikishe wale wa karibu kabisa, washirikishe ndugu jamaa na marafiki, lakini ambao wanawaamini, lakini walishirikishe kanisa kwa maana ya viongozi wa kiroho, ili waweze kupata maamuzi sahihi ya kule ambako wanaelekea.
Ndio.
Hiyo itasaidia sana kweli katika kupata mwelekeo wa maisha haya ambayo ni wito, katika kuitikia wito ambao wameitiwa.
Ndio. Ndio.
Basi isiwe uamuzi wa mtu binafsi kwamba naona kule kuna maisha mazuri. Hapana, usio uamuzi huo kwa kweli.
Ndio.
Ule maamuzi ya kusema kule naona kuna maisha mazuri, hapana. Uamuzi ulio ni kweli kwamba najisikia kuitwa, naomba ushauri na nina hamu ya kufanya utume fulani kutoka katika moyo, kutoka katika moyo wangu ninajisikia kufanya utume fulani.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio baba.
Kwa hiyo hilo ndo la msingi hasa ambalo ningeweza kulisema kwa sasa.
Ni kushukuru.
Baba Joseph Wengaa na Mama Agnes Wengaa wapo pia.
Mama yupo lakini baba yupo
Baba yupo. Tunaendelea kuomba kwa ajili ya mama na pia tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya baba ambaye tunaamini anashuhudia hii miaka 25.
kabisa.
Mungu aendelee kukubariki wewe pamoja na utume ambao unafanya, lakini pamoja na majukumu ambayo mama kanisa ameendelea kukukabidhi, kondoo wa Bwana na yote. Sisi tunaendelea kukutakia hongera sana kwa jubilei ya miaka 25. Hongera, Mungu aendelee kukubariki na hongera kwa utume wako hapa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha.
Asante.
Wewe hujaji katika matumaini.
Asante sana, nashukuru.
Ndio.
Basi na safari ya wito kweli ni safari ya kuendelea kuombeana, kwa sababu unafika hatua moja alafu unaendelea na hatua nyingine.
Ndio. Nyingine.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sala, matashi mema na sala ambazo zitaendelea kunitegemeza katika wito na utume wangu.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Asante sana.
Asante na kushukuru sana Baba Juvenalis Joseph Wengaa kwa muda wako.
Ndio, ndio.
Mungu aendelee kukubariki sana.
Asante sana.
Asante sana baba.
Asante. Amina.
Na kia tamati ya safari ya wito kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Kumbuka tumepata wasaa wa kufahamu mengi kutoka kwa baba huyu Padri Juvenalis Joseph Wengaa, katibu mkuu Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, lakini akiwa na tunasema nafasi ama shahada ya udaktari katika eneo la sheria. Kwa hiyo tumepata kujifunza mengi hata alivyoweza kufikia katika hiyo hatua yake ya masomo ya udaktari kule Roma, lakini tumejifunza kuanzia safari yake hapa tangu seminari ndogo mpaka kuja kuwa padri. Kwetu sisi anahitaji nini baba huyu pamoja na wenzake? Wanahitaji sala, maana ni katika sala zetu ndizo zitakazoendelea kuwaimarisha. Yeye ni hujaji katika matumaini, naamini hata wewe ni hujaji katika matumaini. Kwa niaba ya Eric Pasco, msimamizi wa kipindi hiki, mimi ni Agnes Shayohiza niliye mdogo. Namshukuru sana Rafael Mushi nyuma ya kamera, na Mungu akubariki.